Zaidi kwa hapa nyumbani Tanzania, uongozi wa klabu ya Simba waweka wazi utaratibu watakaofanya kuweza kuwarejesha nyota wake wa kimataifa walioko nje ya Tanzania ili kuweza kuja kutii agizo la serikali la kukaa karantini kwa siku 14, na wakati huo huo wakijiandaa kujiunga na kikosi cha wachezaji wenzao kwa ajili ya maandalizi ya ligi ya Tanzania bara ambayo bado haifahamiki itarejea lini na kuendelea mwisho wa siku kuweza kumaliza msimu wake. Tunazo pia taarifa kutoka kule mkoani Njombe ambapo uongozi wa timu ya Njombe Mji yenye maskani yake huko imetoa ufafanuzi wa watu watatu ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuweza kuinunua klabu hiyo, ikiwa ni siku chache tangu kutolewa kwa tangazo la kuuzwa kwa timu inayoshiriki daraja la kwanza. Tunazo pia taarifa kutoka kwenye uongozi wa timu ya Ihefu ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza Tanzania bara, ambao wametangaza kuwa mbioni kuanza ujenzi wa uwanja wao mpya wa kisasa utakaofahamika kwa jina la Estate Stadium. Utafahamu zaidi kutoka kwao, bila kusahau tutakwenda kule visiwani Zanzibar, tutaungana na mwenzetu Abubakar Hatib Kisandu kuweza kufahamu yale ya kimichezo ambayo yamejiri visiwani Zanzibar kwa siku hii ya leo. Unaweza ukashiriki kuandika ujumbe wako kwa taarifa za kimichezo ambazo utazisikia hapa. Namba ni 15385. Bila kusahau kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukanipata pia Official Priska Kishamba, utaniandikia na nitasoma kile ambacho utakuwa umeshare nasi moja kwa moja. Tuanze kuzitazama taarifa zetu usiku wa leo kwa kutazama taarifa kutoka ndani ya uongozi wa klabu ya Simba kupitia kwa mtendaji wake mkuu Senzo Masingiza umeweka utaratibu maalum kwa ajili ya wachezaji wao wa kimataifa wanaotarajia kurudi nchini kujiunga na timu yao wakitokea kwenye nchi zao. Masingiza amesema wachezaji wao walisafiri kabla ya tamko la serikali baada ya kupokea barua kutoka kwenye timu zao za taifa. Kwa hivyo wanalazimika kufanya iliwezekanalo wachezaji wao kuweza kurudi kwa wakati ili kutimiza amri ya serikali ya kukaa karantini siku 14 kabla ya kuungana na wenzao kuanza maandalizi na mazoezi ya timu wakati ambao ligi inasubiriwa kuweza kurejea. Zaidi huyu hapa.
There's questions about those players that traveled outside Tanzania.
Kuhusiana na swali lako la wachezaji wetu waliosafiri nje ya Tanzania, ndiyo, ni kweli, maana kabla ya mechi zetu mbili za ligi dhidi ya Azam na Yanga tulipokea barua za kuhitajika kwenye timu zao za taifa kwa ajili ya kufuzu michuano ya AFCON.
Yes, it's true. If you recall, just two games before the league, we played Azam and then it was Young Africans. Before those two games, we already received call-up letters for different players. We had received a letter from Rwanda, from Kenya, from Zambia, from Mozambique.
Tulipokea barua kutoka Rwanda, Msumbiji, Sudani, Zambia na Kenya.
So those call-ups are already in. And as you know, FIFA is very clear that when a player is called up for his national team, he must release them.
Na mnajua kama tungewazuia tungeadhibiwa na FIFA, na wakati tunawaruhusu, serikali ya Tanzania ilikuwa bado haijatoa maamuzi juu ya janga la korona, kuwa wageni wakifika lazima waingie karantini, na mfano Kagere, Rwanda hakuna kuingia wala kutoka.
By the time this thing happened and the decisions were taken in Tanzania in terms of what needs to happen in terms of stopping the spread of. So unfortunately at the time, we had players like Meddie Kagere.
Kwa hivyo kwa sasa tunaangalia ni njia gani wataweza kurudi kwa wakati.
We must find a way to how to get them back and how to ensure that we comply with the government requirements to make sure that they go back to quarantine.
Kwanza wakae karantini, halafu wajiunge na timu kwa wakati. Na kuhusu kusafiri kwa gari, hicho sio kusafiri kwa usafiri gani, bali ni ngumu kutokana na sheria za nchi husika.
And should we be ready to start with the league, at least we'll have all our squad members in. Maybe it will be a good idea, but still, the issue is not a car or a plane or anything to get the players out there. The issue is that the laws of the country have decided to close their borders.
Huyu ni mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Senzo akizungumza kuhusiana na utaratibu wa klabu hiyo ambao utatumika kuweza kuwarejesha nyota wao wa kimataifa walioko nje ya Tanzania. Lakini pia kwa upande mwingine amezungumzia tetesi zinazoendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusu baadhi ya wachezaji wao kutaka kuondoka mwishoni mwa msimu huu. Amesema taarifa hizi zipuuzwe na Simba itatoa tamko rasmi namna ambavyo itakuwa na utaratibu wa kuweza kuongezea mikataba na kutangaza wale ambao itakuwa imemalizana nao kwa msimu huu. Akiwa tayari Senzo utaweza kumsikia kuhusiana na hilo, lakini kwa sasa hebu twende kutazama taarifa nyingine ambapo uongozi wa klabu ya Njombe Mji FC yenye maskani yake mjini Njombe umeweka wazi wanunuzi watatu ambao ni wazao wa mkoa huo wanaofanya shughuli zao ndani na nje ya mkoa huo wamejitokeza na kuonyesha nia ya kutaka kuinunua klabu hiyo. Timu ya Njombe ilitangazwa wiki moja iliyopita kuuzwa na kuleta sintofahamu kwa baadhi ya wanachama na baadhi ya mashabiki, na hivi sasa hali ipo shwari baada ya kuonekana kuridhia mchakato huo. Joktan Muyefu mwenzetu kutoka Njombe, yeye ana taarifa zaidi.
Kama ilivyo kawaida, wiki moja iliyopita uongozi wa timu ya Njombe Mji FC ya mkoani Njombe uliweza kuongea na vyombo vya habari ukiweka wazi mpango wao kuweza kuiuza klabu hiyo. Sasa hii leo umeweza kuzungumza tena na vyombo vya habari ukiwa na mwenyekiti wa wanachama wa klabu hiyo, wakidai kwamba mchakato huo bado unaendelea, lakini kuna baadhi ya watu ambao ni wakazi wa Njombe zaidi ya watatu ambao wamejitokeza kuonyesha nia ya kuitaka klabu hiyo. Afisa habari wa klabu ya Njombe Mji Kaini Nyigu amezungumza na vyombo vya habari kwamba mchakato huo bado Bado unaendelea licha ya kuwa kuna makubaliano mengi ambayo yako mezani, wanahitaji kuendelea kukubaliana ili kuweza kumpata mnunuzi. Lakini kubwa kabisa wanasema vigezo na masharti ambayo wameweza kuyatoa yatabaki pale pale, kwamba lazima mwekezaji asitoe klabu hiyo nje ya mkoa, lakini asibadili jina la klabu hiyo, ikiwa ni pamoja na kuwa na fedha zisizopungua milioni 300.
Kama ilivyo ada, tarehe 22 mwezi wa tatu tulitangaza kuiuza klabu yetu ya Njombe Mji FC hapa mkoani Njombe. Ilikuwa tarehe 22, tulitoa siku 7 ndani ya mauzo ya mauzo hayo, lakini mpaka hivi sasa siku 7 zimepita ambazo zilikoma tarehe 30, hakuna mteja aliyejitokeza. Walionyesha kufika ni wawili au watatu tuseme, lakini imefika shingapi, namna gani, mazungumzo ndio maana nimesema inaendelea.
Patrick Kimono ni mwenyekiti wa wanachama wa klabu hiyo ambaye anasema awali walikuwa wakizozana na uongozi wa klabu hiyo kutokana na tangazo hilo la kuiuza klabu, lakini mara baada ya kuketi pamoja na kuweza kuelimishwa, wanadai wameelewa na wanaunga mkono mpango huo.
Lakini baada ya vikao vya mahojiano vya mmoja mmoja, kila mwanachama anaompitia, maana mimi ni mwenyekiti wa wanachama hao wa tawi la Njombe mjini, Njombe mji. Baada ya kumpitia mmoja mmoja, kila mtu anasema tuepushe bakuli. Kama mtu yupo na atapatikana kwa dau lilotangazwa, basi timu iuzwe. Wanachama na masharti yao wameweka. Nafikiri kati ya tarehe 10 au 11 tutakuwa na kikao cha pamoja hapa, tunangoja kibali kutoka viongozi. Ni aina gani ya uuzaji wa hiyo timu? Kama atakubali kusema Njombe FC sisi tupo tayari, Njombe United tupo tayari, Njombe Sports Club sisi tupo tayari. Tunalitunza jina letu hili. Hata wewe ukiangalia kama kutoka Morogoro ukisikia mtu anauza timu ya Morogoro akaenda kupeleka Ludewa, utaridhika? Sidhani kama utaifurahia. Ila akisema tunataka Ludewa hiyo Njombe, utafurahi kwa masharti tutakayoweka wewe.
Sisi Njombe tunataka burudani basi, hamna kitu kingine. Nembo ya Njombe ibaki Njombe.
Kwa nini mmesimamia hilo na mnahitaji mpira?
Tunataka burudani hapa hapa na Njombe yetu iendelee kutajwa, Njombe isipotee. Tunachohitaji zaidi sisi wana Njombe. Sisi wana Njombe tuna vitu vya kutangaza vingi hapa Njombe. Hivyo na sisi mkoa wetu tunataka utambulike kwa kupitia hata michezo.
Nikiripoti kutoka mkoani Njombe, Joktan Miefu wa Clouds FM.
Asante sana Joktan kutoka mkoani Njombe. Na tukitoka Njombe Coutinho.
Hivi ule mpunga ukiuzwa, wanachama ndo wanachukua ama wanaweka kwenye akaunti ya club? Inabidi kesho watuulizie.
Yeah.
Eh?
Timu kama hizo za wanachama
Inabidi kesho watuulizie utaratibu wao, tusije tuka comment kitu bila kuwa na taarifa kamili, si ndio?
kwamba timu
Lakini nadhani ni jambo la msingi sana. Je, timu ikiuzwa, wale waanzilishi ndo wanachukua mpunga ama inakuwaje, ama mgawanyo ukoje? Pia kwa sababu ni aspect nzuri pia ya kutaka kufahamu, unajua, na kwa namna moja ama nyingine inaweza ikawafanya watu wakawa wanasimamia vilabu vizuri, ili vikiwa na thamani kubwa vinauzika, si unajua
Nafikiri pia kama na sheria pia inaingia Coutinho.
sheria ya nchi.
Sheria kwa maana ya sheria ya utaratibu wa kitu cha wanachama kinapotaka kuuzwa.
Si ndo nacho, ndo maana nauliza, ndio maana nimeuliza hivyo ili tujue kama inawezekana Njombe ikawa ni timu moja ya mfano, unajua, kwa maana kwamba ni moja ya vilabu ambavyo vina uhakika wa kufahamu idadi ya wanachama wao. So, unanielewa mpaka hapo eh? Wakawa na seti mfano yani kwamba tuna wanachama 1000 ambao wanachama wanatambulika kwa kutoa michango kwa klabu hii kwa muda mrefu.
Sawa.
Umeona? Na pia kama ni timu ya wanachama inauzwaje? Unajua kama ni klabu ya wanachama inauzwaje? Unajua vyote hivyo ni vitu ambavyo lazima vieleweke, kwa sababu klabu ya wanachama unaiuza, umeibadili utaratibu, ama ilikuwa inafahamika kama klabu ya wanachama bila maandishi. Unajua yote hayo ni mambo ambayo na lazima yatambulike, umeona? Kwa hiyo nadhani hivi ni vitu vyote ambavyo anaweza akatuulizia kesho Joktan, kabla hatujaliweka kwenye mazungumzo, tusije kuwa tunazungumza kitu ambacho wao kumbe tayari washakifanyia kazi.
Joktan, mazungumzo. Nafikiri Joktan umetusikia utaratibu wa wao kama Njombe Mji.
Kwa sababu
Klabu yao mzigo unaingia kwa waanzilishi wa timu walioko kwenye makaratasi, unakwenda kugawanywa kwa wanachama halali ambao wamekuwa wakitoa michango ya kila mwaka ya club, ama utaratibu wao ukoje? Ile.
Yani maana yake ni kwamba who are the beneficiaries wa timu kuuzwa ni jambo la kwanza, ili baadaye isije wakafuata media. Tumepigwa panga, tumefanya nini, unajua zile. Kwa hiyo lazima kila kitu kifahamike mapema.
Sawa tu.